Sasa naomba nieleze utekelezaji halisi wa mradi wa ukarabati wa MV Kigamboni. Zabuni ya ukarabati wa kivuko hiki iliitishwa mwezi Machi 2018 na baada ya tathmini na uchambuzi wa kina, bodi ya zabuni ya Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA iliidhinisha ukarabati wa kivuko hiki kufanywa na kampuni iliyoshinda zabuni ya MS Songoro Marine Transport Limited Boatyard ya Mwanza kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.092 bila ya ongezeko la VAT. Ukarabati ulianza Disemba 2018 na kukamilika Mei 2020. Mradi huu umechelewa kukamilika kutokana na mahitaji halisi ya kutengeneza engine mpya ambao umechukua miezi karibu 6. Mheshimiwa Waziri, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano na katika mwaka wa fedha 2018/19 na 19/20 iliipatia Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania jumla ya shilingi bilioni za Tanzania 927,620 elfu kwa ajili ya ukarabati wa kivuko hiki. Hadi sasa mkandarasi amekwisha lipwa shilingi milioni 765,544 na 740 sawa na 70%. Tunaishukuru sana serikali kwa kuendelea kutoa ruzuku kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Waziri, kivuko hiki MV Kigamboni kina uwezo wa kubeba tani 160, yani magari madogo 22 na abiria 800 kwa wakati mmoja. Aidha, kina urefu wa mita 52 na upana wa mita 12. Hata hivyo, katika mwaka wa fedha 2018/19 kivuko hiki kilihitaji kufanyiwa ukarabati mkubwa baada ya kuwa kimefikia kipindi chake cha matengenezo. Matengenezo ambayo yamefanywa kwenye kivuko hiki, Mheshimiwa Waziri, kwanza ilikuwa ni kuweka milango mpya kama utakavyokwenda kukagua baadaye, milango miwili yani landing ramps, kuondoa mabati yaliyooza sehemu ya chini na juu ya kivuko na kuweka mapya, kubadilisha injini zote 4 na kufunga injini mpya 4 aina ya Juice ambazo zina uwezo wa kila moja horsepower 272.2 au kilowatt 200.2. Kubadilisha mabati ya sehemu ya abiria kujikinga na mvua na jua. Hayo yote utayaona Mheshimiwa Waziri kule. Lakini kivuko kilisafishwa kwa kutumia mfumo wa sand blasting na kupaka rangi upya kwa kutumia rangi maalum, yani marine paints. Kubadilisha vifaa vya kuongozea kwa kuweka kujiokolea kwa kuweka life jacket mpya 800 zikiwa za wakubwa na 80 za watoto na maboya yale makubwa rigid rafts. Ukarabati wa sehemu ya kuongozea kivuko kwa kuweka vifaa vya kuongozea vipya kama GPS. Ukarabati mkubwa wa kivuko hiki umekamilika kulingana na viwango vya kimataifa vya EBO standards. Aidha, ukaguzi umefanywa na shirika la uwakala wa meli TASAC kwa kushirikiana na TEMESA na tumethibitisha kivuko hiki ni salama kwa ubebaji wa abiria, magari na mizigo. Na kukamilika kwa kivuko hiki, Mheshimiwa Waziri, unafanya kituo cha Magogoni sasa kuwa na vivuko vitatu na hivyo kuondoa adha ya usafiri iliyokuwepo kwa wananchi wakati kulipokuwa kinafanyiwa matengenezo. Mheshimiwa Waziri, mwisho naishukuru Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa kuendelea kutuamini kutekeleza kazi hii. Aidha, kwa niaba ya Wakala wa Ufundi na Umeme naahidi kuwa tutakitunza kivuko hiki kwa kufanyia matengenezo kama inavyotakiwa ili kiweze kudumu na kutoa huduma bora kwa wananchi.
Ununuzi wa vivuko na boti pekee yake katika kipindi hiki cha kuanzia Novemba 2015 hadi sasa chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli umegharimu serikali kiasi cha shilingi bilioni 36 na milioni 600 na kufanya wizara yangu iweze kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2005 kwa zaidi ya 100%, ambapo ilitakiwa kununua vivuko vinne tu. Vivuko na boti zilizoongezeka ni ahadi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa wananchi wake wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2015 na ahadi anazotoa kwa wananchi wanapomuomba anapowatembelea. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa kutumia TEMESA kuanzia Novemba 2015 imekamilisha ukarabati mkubwa wa vivuko vitano.
Changamoto za uvushaji abiria zitakuwa zimekwisha, ikiwa ni pamoja na kuondoa msongamano wa watu hasa katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona COVID-19, lakini pia itawawaisha wananchi, akifika hapa hakai moja kwa moja na kwenda kwenye shughuli zake. Kwa watumishi wa TEMESA, natoa wito kuendelea kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha kuwa kivuko hiki pamoja na vivuko vingine vinatunzwa, vinafanyiwa service, vinafanyiwa matengenezo ya kinga, kupakwa rangi kwa wakati ili kutu isivile na kusababisha kuharibika ovyo na kuleta adha kwa wananchi wanaovitumia. Sitegemei kuwa mtatumia makampuni binafsi kuja kufanya matengenezo hayo, bali mtatumia mafundi wa TEMESA ili kuokoa fedha nyingi za umma ambazo zingetumika kuingia mikataba na makampuni hayo binafsi. Naagiza kufanya matengenezo ya vivuko kwa wakati ili vidumu kwa muda mrefu na kuokoa fedha nyingi za umma zinazotumika kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa wa vivuko.